Design ya leo inaonyesha interlocking bricks. Unazoziona hapa ni apartment za chumba kimoja kimoja zilizoungana. Hapa ziko upande huu na upande wa pili pia ziko, lakini kwa upande wa mbele zimeunganishwa na frame ya biashara. Kama inavyoonekana, tofali hizi pekee ni finishing tosha. Kwa wale watu ambao biashara yao ni ujenzi wa nyumba na kupangisha ama kuuza, basi tofali hizi zina nafasi kubwa sana kwenye kupunguza gharama za finishing. Tugeukie upande wa pili ambapo kuna apartment za vyumba viwili inayochukua mita 6.4 kwa mita 7.6, na hapa naenda kuzungumzia tofali. Tofali hizi za kupanga zinahitajika 4520 kukamilisha ujenzi wa nyumba hii kama inavyoonekana. Kwa gharama ya 600 kwa kila tofali, basi itagharimu kiasi cha shilingi 2,712,000 tu. Lakini ukitaka tuje kufyatua saiti kwako, basi itahitajika simenti mifuko 35 pamoja na kifusi cha udongo mwekundu kwa ajili ya kuchanganyia. Na kukumbusha kuwa tofali hizi hazijengwi kwa mota, lakini zinapangwa. Kwa hiyo hakutakuwa na uhitaji wa mota. Kwa upande mwingine, muonekano wake pekee ni finishing tosha, lakini haimaanishi kwamba huwezi kupiga plasta na kuipendezesha zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao finishing zilikuwa zinawapasua kichwa, hili ni suluhisho kabisa. Yaani kama mwaka huu hujajenga, aisee, mwakani lazima ujenge. Tuna taarifa nyingi kwa ajili yako, usicheze mbali nasi.